Korintho 2:5-17 Biblia inasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yanapita, na tazama mambo yanakuwa mapya. Upya na utoshelevu uko ndani yake Yesu Kristo. Unafungua bao la ngara, unafungua bao la viatu, yeye anafungua bao kwa na hakika kwamba Kristo ana uwezo na ana mamlaka ya kuondoa dhambi na kile na ubatili ambao wanadamu wamefanya. Kristo ni mfano wa jiki ndani ya maisha ya mwanadamu ndani ya saa mwanadamu. Yaani kisha mwamini yeye na kumpokea, mwili yako sio yako anaisafisha, inakuwa nyeupe kama theluji. Kitabu cha saa 1:18 Biblia inasema, njoo tusemezane, anasema Bwana, dhambi zenu zitakuwa nyekundu kama damu, mkisha mimi nitazisafisha, zitakuwa nyeupe sana kama theluji. Ee Bwana, hamna dhambi yoyote ambayo Kristo anashinda kuisamehe, wala hamna makosa yoyote ambayo Yesu anashinda kuyasamehe. Kristo ni mtoshelevu na upendo wa Mungu Baba uko ndani ya maisha yake, na hivyo navyo ndio Kristo anaagiza wanafunzi katika kitabu cha Luka sura yake ya 10, anawaambia nendeni mkahubiri habari za uzima, nendeni mkanene habari ya toba, nendeni mkanene habari ya sanctification katika maisha ya mwanadamu. Ndio maana kila siku tunapita mitaka lako kuzisema habari za uzima na habari ambazo zina msaada sana ndani ya maisha yako. Kwa njia ya imani mtu sadiki atakupata uzima. Kwa njia ya imani mtu amini atakupata neno la dhambi ndani ya maisha yake. Ni kweli tunafanya biashara, lakini ukifanya biashara na hauna uhakika wa kuingia mbinguni ya Bwana, itakuwa ni bonge la sala ambayo umelifanya, bonge la losa umekula. Kwa sababu gani? Maisha duniani yana ukomo, lakini maisha ya milele katika Kristo Yesu yana ukomo.